Wananchi, lakini hatuna watu, sisi tuna utaalamu. Mwenye maeneo, mwenye watu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hizi zote mbili. Kwa hiyo sisi tunatoa utaalamu wa jinsi ya kupanda miti, jinsi ya kutunza, jinsi ya kutunza mazingira na jinsi ya kujipatia kipato kutokana na miti ya kupanda. Inakuwa ni aibu tunahangaika kutengeneza, tunazalisha miche, tunawagawia, kesho tukirudi hatuoni miche. Miti imekauka, watu wanafugia ng'ombe, watu wanaharibu bila kujali hii ni fedha na kodi ya wananchi wanyonge wanaochangia kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Kwa mimi naombeni wananchi wenzangu, pamoja na yote, sisi TFS tumesimamia dhabiti sana. Tunazalisha miche. Kama una shamba njoo, tutakupa miche uende upande. Tutakushauri jinsi ya kupanda, tutakushauri jinsi ya kutunza. Tumepita kwenye njia pale, tumeona mtu amefanya pruning, ametoa matawi, amekata mpaka ameacha kile kitipu cha juu. Anadhani kwamba pale anasaidia mti, kumbe unamuua. Miti ni kama binadamu, usipoitunza haiwezi ikaendelea kuishi. Wazi wananchi, wananchi hoye! Kwa hiyo kama unataka masuala ya kitaalamu, una shamba lako umepanda miti, njoo kwa TFS, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Tunakwambia mti unatakiwa utolewe matawi ikiwa na miaka mingapi na baada ya miaka mingapi inatakiwa ufanyiwe nini. Sio kila siku wewe unakata matawi wakati wa mvua, wakati wa jua. Hata wakati wa kufanya pruning utakiwa ufanya wakati wa mvua, kwa sababu wale wadudu wanafanya nini? Wanashambulia mti. Kwa hiyo unaona miti yako inadhoofika. Ukija shambani kule Buhindi unakuta miti ni mizuri kwa sababu inatunzwa kitaalamu. Hii miti ya misindano inakaa kwa miaka michache. Miaka 8 unaanza kufanya first thinning, yani kupunguzia. Kwa hiyo ndani ya miaka 8 umeanza kupata faida. Unaanza kutoa miti ile mibovu ukaachia nafasi. Inapokaa na nafasi inatanuka na inakuwa mipana, si ndio? Inakuwa mikubwa, unapata mbao, unapata kuni. Hujapata faida. Kwa ndugu zangu, sisi hatufanyi kama maigizo. Tunafanya tukidhamiria na tukiwa chini ya jemedari wetu, rais wetu mpendwa, aliyedhamiria kabisa kutunza mazingira ya nchi yake. Na ndio maana anatoa fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Nadhani hata kwenye uhuru ametoa maelekezo, fedha zote za sherehe za uhuru pelekeni kwenye huduma za jamii. Sasa sisi tumekuja kwenu, miti hii ni faida kubwa sana. Baada ya miaka 5 hapa tutaona mabadiliko makubwa katika mazingira haya. Tuanze kuwalea watoto wetu hawa waanze kujua nini maana ya kutunza mazingira.
Tumepanda miche ya mbao na miche ya vivuli. Hili tulioweza kuipanda leo ni kwa ajili ya sayansi. Tunapozungumzia sayansi, miche ya miti ni pamoja na sayansi, kusoma, kujifunzia na kuweza kuelewa ati wakati huo tunapanda, tunahifadhi mazingira. Hiyo miche tumeipanda hapa juu itakuwa faida kwa wananchi wa hapa, aidha kwa kuja kuuza kupata mbao, watoto kusomea kupata kivuli, lakini wakati huo huo tunaweza kuwezekea shule zetu, na wakati huo huo tunaenda kuhifadhi vyanzo vya maji.
Hii miti itatusaidia sana, wanafunzi wataitumia kupata kivuli cha kujisomea. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambapo tunaenda kuiface, lakini pia utunzaji wa mazingira.
Viongozi kutoa elimu kwa wananchi waweze kutambua faida ya miti, ya kuwa na miti ya kutosha na madhara ya kutokuwa na miti ya kutosha, ili mwananchi aweze kuelewa kwamba miti ina faida hii kama walivyojaribu kueleza pale.
Mimi nimekulia Serengeti. Serengeti kuna uoto wa asili, kuna misitu inayovutia. Baada ya hapo ya kuja huku nikakuta utofauti. Huku misitu haipo, nikakuta mimea haipo, uoto wa asili haupo, na maana hali ya huku inatakiwa wapande miti ili uoto wa asili uzidi kuvutia.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.